Kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Colin, ambaye alikuwa ni mkulima na familia yake, na Colin alikuwa anapendelea sana kuuza maua. Ndipo alitokea msichana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sad na alikwenda kununua maua kwa Colin. Lakini Colin alianza kumuelewa yule msichana, ndipo alimfuata na akaweza kuongea naye na akamwomba aweze kutoka out. Sad alikubali na akaweza kutoka out, wakaenda kupata kahawa, akatembea sehemu mbalimbali, wakaweza kufurahi. Lakini Colin aliamua kumchukua Sad na kumpeleka katika pub na akaweza kufurahia. Lakini Colin aliweza kufunguka hisia zake kwa Sad na Sad aliweza kumkubalia. Ndipo Colin alimpeleka Sad nyumbani kwake, lakini kuishia hapo. Mwisho wa siku Colin na Sad aliweza kufanya mapenzi. Ndipo Colin aliondoka na furaha na kurudi nyumbani kwao na akaweza kuiambia familia yake. Ndipo mdogo wake aliweza kuona picha ambayo alipiga yeye na Sad. Familia yake iliweza kumpongeza. Ndipo Colin alipokuwa anamtumia SMS Sad, lakini zilikuwa hazijibiwi. Ndipo mdogo wake alipomwambia kwamba Sad amemghosted, it means ajibu SMS zake na wala hajamwaga anaenda wapi, yani kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Ndipo familia yake na Colin imeweza kumwambia avumilie, lakini SMS zilikuwa hazijibiwi. Ndipo Colin alipoamua kutrack location ile simu ya Sad ilipo. Colin aliamua kufunga safari mpaka kwenda London ili aweze kufanyia surprise Sad, lakini aliendelea kufuata location ya ile simu ya GPS na kuweza kufika. Alifika sehemu fulani na akaweza kusimama, maana location ilikuwa inamuonyesha hapo. Lakini kwa bahati mbaya zilitokea njemba ambazo ziliweza kumkamata na kumchoma sindano na kumchukua Colin. Alimpeleka sehemu akaanza kumwambia Colin kwamba yeye anaitwa Taxman. Colin alikuwa anakataa, akasema sio jina lake, lakini wenyewe walikuwa wanataka postcode ambazo walikuwa wanataka wakaweke katika silaha waweze kuziuza. Lakini bana Colin alikuwa hajui chochote, lakini magaidi hawa hawakuweza kumuelewa Colin. Ndipo kwa bahati nzuri Sad aliweza kutokea na kuweza kumuokoa. Colin na Sad alikimbia, lakini wakajikuta wametokea Khyber Pass ambao walikuwa ni Pakistan. Ndipo Colin na Sad walianza kukimbizwa na jeshi la Pakistan na wakaweza kuamua kukimbia ili waweze kutetea maisha yao. Maana walikuwa wanatakiwa wakamatwe ili waweze kutoa hizo postcode ili waweze kuingiza katika zile silaha za maangamizi na waweze kuzitumia. Ndipo Sad na Colin walikutana na gari la wakulima na waliweza kuwashusha na kuchukua ile gari na kukimbia nalo. Lakini bado tu walikuwa wanafuatwa na hicho kikosi cha Pakistan ambacho kilikuwa kinataka code ili waweze kuzitumia katika mambo yao. Colin na Sad walipigana sana ile jeshi la Pakistan, mwisho wa siku waliweza kuwazidi na kuweza kukimbia. Ndipo Colin aliweza kujua kwamba Sad alikuwa ni agent wa siri wa serikali. Ndipo aligombana sana na Sad, maana Sad alikuwa amemficha hiyo siri sana Colin, maana Colin alikuwa hajui kama Sad alikuwa ni agent wa siri wa serikali. Ndipo Sad alipoamua kumuuza Colin kwa wale magaidi ambao wanataka kununua zile silaha ili waweze kupata hiyo passcode. Ndipo Colin alipoanza kuwa kutomwamini Sad, maana alimuuza. Ndipo Sad na Colin walipanda ndege ili waweze kupelekwa sehemu nyingine, lakini kwa bahati mbaya magaidi waliona picha katika simu Sad akiwa na Colin na wakajua kumbe ni wapenzi. Ndipo walipoanza kupigana katika ile ndege. Mwisho wa siku Sad aliweza kuchoma kisu cha tumbo na Colin alichoamua alimchukua Sad na kujifunga parachuti na kuweza kujitupa. Akaangukia katika kisiwa fulani na akaweza kukaa kule. Pia Sad alibonyeza kifaa fulani ambacho kiliwapa signal makao makuu na akaweza kwenda ili kuweza kumchukua. Lakini walivamiwa na magaidi walikuwa wanataka ile briefcase na waliweza kuichukua na kuondoka nayo. Ndipo kikosi cha US Marine kiliweza kumchukua Sad na Colin na kuweza kuwapeleka mpaka Langley headquarter. Alifika kule, Colin aliweza kuwasaidia katika kupata passcode katika ule mti na aliweza kupata. Ndipo aliongea na Sad na Colin ili aweze kuwasaidia katika mambo yake, lakini Colin alikataa na Sad aliweza kusimamishwa kazi. Ndipo Colin waliongea naye na mwisho wa siku kukubali na wakaweza kumtumia. Pia waliweza kufungua passcode moja na Mr. Tagami alienda na akachukua briefcase na kuondoka nayo. Ndipo CIA walipoamua kuweza kumtumia Colin na kwenda katika mkutano na aliweza kukutana na wale majambazi, lakini pia walikuwa wanataka passcode, lakini Colin hakuweza kuwaambia. Lakini kwa bahati nzuri ndio walipotokea Sad na kwenda kukaa na Colin. Pia Sad alitoa passcode na akaweza kuifungua ile briefcase na akaweza kupewa mshiko mrefu sana wa hela, lakini Sad akataka kusalitiwa, ndipo alitoa hela kwa majambazi baadhi ili waweze kumuua bosi wao, na kweli ilitokea hivyo. Ndipo ilitokea vurugu katika ule mkutano, walipigana sana na Colin aliweza kuingilia ile ugomvi na yeye akaweza kujitetea maisha yake. Ndipo kwa bahati mbaya jambazi alichukua ile silaha hatari, lakini Sad aliweza kupigana naye. Mwisho wa siku waliweza kuipata ile silaha na yule jambazi aliweza kufa. Bahati mbaya mjengo ulikuwa unataka kuharibika, lakini Colin na Sad walibaki kuwa hai, maana walifanikiwa kuchukua ile silaha. Baada ya hapo Colin aliweza kumchukua Sad na kumpeleka nyumbani kwao. Waliweza kupata chakula wote na waliweza kufurahia. Pia dada yake na familia yake iliweza kumkubali huyo kuwa wake wake, maana alikuwa ni msichana mzuri sana. Pia usisahau kusubscribe link yetu ili kuendelea kupata review kali za movie. Ciao.